Naonja tu alafu natoka. We msinongane hapo bwana, mjadala ni yule yule bwana. We vipi?
Haya. Unasema wewe GSU, mimi ni KDF.
Mimi nimesema GSU sio JC.
Subiri. Na mimi ni KDF. Sasa tuende.
Oh, hehe, watalimana.
Haya.
Tudhie.
Rafiki yangu, hebu niambie kwanza tatizo liko wapi hivyo?
Tatizo ni pale kwa Petro na kanisa na msikiti. Tunataka tujue wazi.
Ndio.
Saini vitabu bin vitabu. Tuko pamoja?
Kabisa.
Sasa turudie pale pale ulipokuwa kwa Petro, ndio tumalizane, tuingie kwa kanisa, alafu tutoke hapo tuingie kwa
Ndio. Ndio.
Unaweza kuwa na kizazi ukose, unaweza kuwa na
msikiti.
Subiri.
kizazi bila watoto.
Ngoja. Ngoja.
Huyo Ibilisi alitoa kizazi, hana mke.
Subiri, subiri, subiri. Subiri.
Kwa hivyo Ibilisi wa Korani ana uwezo kushinda Allah.
Subiri. Haya maneno mengi kusaidii. Unataka mke wa nani?
Wa Ibilisi ana kizazi, alitoa wapi mke?
Ufanye nini na yeye? Ngoja kidogo, ufanye nini na mke?
Wewe umesema Mungu hawezi kuwa na mwana maana hana mke.
Kwa hiyo kwa subiri.
Ibilisi ana kizazi, mke wake ametoa wapi?
Ngoja, subiri, subiri. Kwa imani yako Ibilisi hana kizazi.
Ibilisi Korani inasema ana kizazi.
Nauliza na kuuliza wewe kwa ufahamu wako, Ibilisi ana kizazi hana?
Kwa Korani ana kizazi.
Je, kwa Biblia?
Mbona Mungu mkataa?
Ngoja kidogo, ngoja kwa Biblia.
Haya maandiko yote unayotoa, subiri basi, usiongee wakati mimi naongea. Nikakuuliza, haya maandiko yote uliyotuonyesha unatuthibitishia kwamba Mungu ni Yesu? Ndio. Kwa hiyo Mungu mkuu ni Yesu? Ndio. Aliyeumba mbingu na nchi na sisi? Ndio. Sasa mimi nimetoa aya kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Huyu Mungu umetuambia ni Bwana Yesu. Aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Nani huyo? Yesu kamtoa mwanawe pekee akaja duniani. Sasa swali, huyu mwana aliyetumwa na Yesu, ikiwa Yesu ndiye Mungu mkuu, huyu mtoto aliyemtuma ni nani? Kwa hiyo Yesu anatabiri kujenga nini? Kanisa. Kwa mwamba wa nani? Kwa mwamba wa Petro.
Ni ukweli kwa upande, asante.
Lakini sasa ile
Ukweli ni kwamba kanisa ni nyumba ya nani? Asante sana, umetoa mawazo mazuri na umetoa statement nzuri na umepeleka message mzuri kwa watu wanaopenda maneno ya Mungu. Sasa ushahidi wa maneno yako kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu iko wapi?
Sawa, sijakataa, lakini
Unaitwa nani?
Naitwa jina Alan, naitwa Alan.
Jina eh? Alan, haya. Nyinyi Alan, twende.
Wewe Alan, Yesu anasema nyinyi kina Alan, nyinyi ni kwa baba yenu, baba yenu Ibilisi.
Ni nani? Nani? Ninyi ni wa baba yenu nani?
Umesikia jina yangu ikitajwa hapo?
Ngoja kidogo, nyinyi.
Twende na muktadha.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Israel, it was Judaism.
Judaism.
Yeah.
So Jesus was not a Christian.
But we don't believe in so.
Huh?
We don't believe in so.
You don't believe what?
We believe he was a Christian.
He was a Christian.
Yeah, that's why he was neglected his own.
He was a Christian from which denomination? Was he a Catholic, a Protestant, a Seventh Day Adventist, or what? From what denomination?
No, I'm not aware.
You don't know.
Yeah.
What if I show you?
Sure.
Haya, hebu mpatie 4:16 Luka, tuangalie kanisa yake.
Haya, kitabu ni cha Luka Mtakatifu.
Na wewe tunapokuwa tunaongea, angalia rafiki yangu, hebu mpatie Gerald. Gerald, yeah. Tunapokuwa tunaongea kawaida. Sijui ushanielewa. Mimi si mwalimu, mimi ni mwanafunzi wako. Wewe ni mwalimu wangu. Ukiona mahali kwamba mimi naenda vibaya, nirekebishe. Be free to correct me, sawa? Wewe ukiona tu mimi naenda kombo, wewe nirekebishe. Mimi niko hapa kukupa masikio na kukusikiliza vizuri. 4:16 Luka, twende.
Tujifunze kwa Yesu, ambayo inasema hivi: akaenda Nazareti,
4:16. Yesu akaenda Nazareti, twende.
hapo alipolelewa,
Hapo alipolelewa, twende.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato
akaingia katika sinagogi.
nini? Hebu mpe huyo. Nani ameenda Nazareti?
Yesu.
Yesu kwa kizungu anaitwa nani?
Jesus.
Jesus.
Kwa hiyo Jesus ameenda Nazareth, kweli kweli?
Yeah.
Hapo alipolelewa kweli?
Yeah.
Bimaana Yesu alilelewa Nazareti kweli?
Yeah.
Aha. Ilipofika siku ya Sabato ambayo inaaminika ni siku ya ibada, aliingia katika nyumba inaitwa nini?
Synagogue.
Synagogue. Sawa eh? Pale imeandikwa sinagogi Kiswahili, si ndio?
Yeah.
Ambayo ni neno la Kiebrania ama Kiyahudi, si ni kweli?
Yeah.
Ama Kiaramaic, si ni kweli? Si ndio?
Yeah.
Haya, hii sinagogi tukirudisha kwa Kiswahili maana yake ni nini? Kwa sababu sijui sinagogi ni nini, lakini nimeelewa kwamba Yesu ibada yake alikuwa anafanya wapi? Katika sinagogi. Lakini je, tukiangalia ibada yake katika kanisa takatifu, kanisa inaitwa nini? Katoliki. Lakini Yesu alikuwa anaingia sinagogi na Gerald anaingia wapi? Katoliki. Sasa mimi nataka unifahamishe, wewe ndiye Mkristo, kitabu chako Biblia, kitabu changu Qur'ani. Mimi sijui maana ya sinagogi. Hebu wewe nifundishe sinagogi ni nini?
Hiyo ina wenyewe bana.
Nina wenyewe. Kwa hiyo wewe aha.
Mbuzi.
Kwa hiyo wewe hujui maana ya sinagogi, sio?
Yeah, sijui.
Lakini ukasema sinagogi maana yake iko na wenyewe, si ndio?
I know about church.
It's about church, eh?
Yeah.
Unavyojua wewe.
Yeah.
Lakini wenyewe wanajua ni nini? Wewe unavyojua unajua ni kanisa. Very good. Hiyo ni fikira yako, ni understanding yako, ni kujaribu ulivyojaribu, ni kiwango ulivyojaribu, sawa eh? Lakini unasema kwamba sinagogi iko na wenyewe, bi maana kuna wale wanaojua sinagogi ni nini, si ni kweli?
Sasa nieleze.
Nikueleze, lakini kueleza maneno yangu itakuwa kweli, lakini tukisoma Biblia maneno itakuwa kweli.
Yeah.
Ni kweli ama ni uongo? Kwa sababu maelezo yangu haiwezi kukusaidia, lakini mafundisho ya Biblia itakusaidia. Kweli ama uongo?
Kweli.
Asante. Kwa hiyo tuangalie maana ya sinagogi kwa Biblia.
Tuangalie.
Si ulienda shule?
Yeah.
Na mwalimu, mpe sinagogi asome maana yake nini?
Tuangalie maana ya neno sinagogi. Yaweza kuwa ni beach, yaweza kuwa kibanda ya mama ntilie ama hata hoteli.
Ndio. Alafu naomba jameni, waliosimama kule, kuna nafasi hapa, tusizibe maduka pia sana. Kuna nafasi, kuna viti pale, tunaweza keti ama tukasonga hivi mbele. Tusizibe pale, kuna biashara pale, kuna biashara na viti viko empty. Hii viti tumeleta ili kwamba watu wakali waketi hapa juu. Msione woga, mketi pale, keti hapo, ketini wengine pale, na pia vile vile tupia kina dada zetu, kina mama pia nafasi wanaotaka kuketi pia waachiwe viti vyao. Kwa hiyo naomba waliosimama karibu na maduka, viti vingi viko empty, mnaweza mkaketi chini, wala mtu asione tabu wala hofu. Haya, twende sinagogi.
Neno sinagogi, maana ya neno sinagogi, msikiti wa Wayahudi.
Maana yake ni nini? Wa ya rafiki yangu Gerald.
Yeah.
Kumbe maana ya sinagogi ni nini?
Msikiti wa Wayahudi.
Ala, mimi Muislamu ikifika siku ya saa ya ibada ninaenda katika nyumba inaitwa msikiti. Ni kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Yesu naye ilipokuwa inafika Sabato anaenda kuabudu katika nyumba inaitwa sinagogi. Kweli si kweli?
Kweli.
Tukapata kwamba sinagogi ni msikiti wa nini? Bi maana Yesu alikuwa anaenda katika nyumba ya nini?
Wayahudi.
Ambayo ni msikiti. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Lakini Gerald akitaka ibada anaenda wapi?
Kabisa.
Kanisani. Na Yesu alikuwa anaenda wapi?
Msikiti wa Wayahudi.
Ehe, Wayahudi watu si watu, wakajenga msikiti kweli?
Watu. Sawa.
Yesu akaingia kweli?
Sawa.
Huyo Yesu aliingia msikitini, dini yake itakuwa gani?
Okay, niko na swali hapo.
Uko na swali? Unaona, mimi nilijua uko na swali. Nilikwambia tukizungumza tu taratibu swali litajitokeza. Sasa fanya hivi.
Ah.
Hii swali naomba ulize mwalimu wangu.
Okay, nitamuuliza.
Tamuuliza eh?
Ah.
Mimi nilijua uko na swali, lakini lazima kidogo nikugonge gonge kidogo kang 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 huku, alafu swali yenyewe inalipuka. Na mimi najua tukiendelea kuzungumza maswali yatakuja mingi hata gunia moja. Kwa hiyo maswali yote yapange. Jameni, hebu tuone ishara kwa waliohudhuria Waislamu. Waislamu, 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 Waislamu. Mashaallah, barakallahu fikum. Wakristo waliohudhuria, hebu niwaoneni.
Wakristo? Hayupo. Hayupo. Mzee wangu. Hebu njoo kidogo msalimie mzee. Mzee mzima kabisa na heshima zake mashaallah. Tumpatie kiti pale, sigongo na watu wa bodaboda. Habari mzee? Uko salama?
Salama.
Naitwa nani mzee?
Naitwa Isaac Msuri.
Isaac, eh? Mkristo sio?
Mkristo.
Unaenda kanisa gani?
Mimi naenda kanisa inaitwa nini, Reverend Song.
Reverend Saul. Asante sana. Mnaabudu Jumapili eh?
Na vitu Jumapili.
Haya, karibu basi hapa, nakukaribisha kwa kiti. Mzee aketi hapo, mkaribishe mtu mzima atulie. Na tuwekee kitabu chake Gerald, na mzee pia tunamletea kitabu chake. Hebu Mkristo yuko hapo?
Zawadi zao lazima watazipokea.
Mkristo nimuone, nimeona mzee, nimeona Mkristo mwingine. Naomba Mkristo.
Wakristo wa kweli
Haya.
jamani, Wakristo wa kweli, tuna zawadi zenu hapa leo.
Haya, hamna tatizo. Watakuja pale kuuliza. Gerald, uulize swali kupatie mwalimu.
Okay, Waislamu wanaenda katika msikiti, Wayahudi pia wanaenda katika msikiti.
Ndio. Ndio.
Maana msikiti ni nini?
Maana ya msikiti ni nyumba ya Mungu ya kuabudia.
Kwa hivyo pia kanisa ni nyumba ya Mungu ya kuabudia,
Asante, umejibu vizuri. Mpatie huyo. 72:18 Qur'ani.
Aha, 72:18 Al-Karim, naisoma kama ilivyoandikwa.
Mbona umejibu vizuri? 72:18 Qur'ani. Maana msikiti nyumba ya Mungu ya kuabudia. Waislamu wanaenda msikitini. Nani Yesu alikuwa anaenda msikitini ambaye ni nyumba ya Mungu ya kuabudia. 72:18 Qur'ani. Twende.
Haya, bismillahir rahmanir rahim.
Twende.
Na kwa hakika misikiti yote yote yote
Na kwa hakika misikiti yote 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 ni mpe huyo.
ni ya Mwenyezi Mungu.
Misikiti yote ni ya nani?
ni ya Mwenyezi Mungu.
Kitabu gani imesema?
Qur'an
Qur'ani imesema. Sasa wewe nataka unioneshe kwa kitabu chako ambaye ni Biblia kwamba kanisa sio yote, kanisa tu moja ni nyumba ya Mungu. Nionyeshe. Mimi yangu nishamaliza. Uliponiuliza Yesu ameenda wapi msikitini, Waislamu wapi msikitini, maana ya msikiti ni nini? Nyumba ya Mungu. Andiko 72:18 Qur'an. Wewe ukasema na kanisa pia ni nyumba ya Mungu. Very good, umejibu vizuri. Tena naona una hikma sana rafiki yangu. Swali sasa, wapi andiko kanisa ni nyumba la Mungu? Tena usinitolee kwa Qur'an, Biblia yako hiyo, ziko hapo mingi. Andiko moja tu.
Akikuonyesha utakubali ya kubatize.
Ama sivyo? Ama namuonea, nakuonea rafiki yangu.
haunionee, lakini ukweli ni kanisa pia ni nyumba ya Mungu.
Sikuonei. Ni ukweli kwa upande, asante.
Lakini sasa ile
Ukweli ni kwamba kanisa ni nyumba ya nani?
ya Mungu
Asante sana. Umetoa mawazo mazuri na umetoa statement mzuri na umepeleka message mzuri kwa watu wanaopenda maneno ya Mungu. Sasa ushahidi wa maneno yako kwamba kanisa ni nyumba ya Mungu iko wapi?
sawa, sijakataa, lakini that go to those who have learned theology.
Nini hiyo?
Wenye wamesoma theology.
Sasa wenye wamesoma sitaki watu wako kule. Hiyo kitabu iko hapo, vitabu vimejaa pale. Wewe unafikiri leo kanisa ingekuwa nyumba ya Mungu, rafiki yangu, mimi ningenipata upande huu? Tena mimi najua kuimba, usinione hivi.
Sawa,
Ningekuwa kule mimi mwimbaji. Kama kweli kungekuwa tu andiko moja, kanisa ni nyumba ya Mungu. Mimi nimekutolea misikiti ni ya Mungu. Na Yesu msikitini, mimi msikitini, Waislamu wote msikitini. Qur'ani imethibitisha kwamba msikiti nyumba ya Mungu. Wewe rafiki yangu kasema vizuri, na kanisa ni nyumba ya Mungu, lakini tatizo wewe ndiyo msemaji, sio Biblia na sio Mungu amesema.
okay,
Ha?
nasema hivi,
Unasemaje? Mimi niko na yeye andiko, nikusaidie.
nisaidie.
Mpatie huyo. Wakorintho wa kwanza 11:17.
Haya, 11:17 kwisha.
Wakorintho wa kwanza.
Hiyo ni loka.
Wacha nikusaidie free. Hata sitaki unilipe, free of charge.
Lakini katika Kuagiza haya,
Lakini katika kuagiza haya twenda si wasifu ya kwamba mnakusanyika.
si wasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida,
Hebu mpatie huyo rafiki yangu. Rafiki yangu, katika andiko hii inataja kuna watu ambao wanakusanyika, na watu hao wanakusanyika sio kwa nini?
Ya, nakusikia. Kwa faida,
Mpe huyo, endelea.
bali kwa hasara.
Bali mpe huyo. Kumbe watu hao wanakusanyika sio kwa faida, bali kwa nini?
kwa hasara,
Aha. Kwa hiyo hiyo ni mkusanyiko wa nini?
lakini hao si wa Kristo.
Sio, lakini hatujamaliza, wala sijasema ni Wakristo. Tunapata mkusanyiko huo sio wa faida, ni wa nini?
Hasara.
Ni wa hasara. Ushaniona, ushaona? Twende mwalimu, acha sasa malize, tuone hasara hiyo inapatikana wapi.
Kwa
Kwa maana
maana kwanza mkutanikapo
kwanza wapi? Wapi?
kanisani.
Hebu mpe. Kumbe hasara hiyo iko wapi? Ama arudie? Wajua rafiki yangu ananichekesha. Au unangoja mimi nikupe andiko inakusaidia? Andiko iko wazi kwamba mkusanyiko huo ni wa hasara, si wa faida. Na mkusanyiko wenyewe uko wapi? Kanisani. Kwa hiyo wewe ukitaka faida, rafiki yangu, kuja msikitini. Pale ni faida free of charge. Haya, kitambo anaangalia hiyo maandiko, maanake anaitizama, anaona labda hiyo Biblia imeandikwa leo ama hiyo aya. Hizo ni vitu viko, hauwezi ukasomewa kule. Hii tunakusomea hapa free of charge. Hebu mpatie Biblia nyingine, mfungulie afanye pale research vizuri. Patia mzee wangu pale, mfungulie andiko, aiangalie, aisome, aielewe, alafu narudi kwake. Ndio mzee, habari gani? Ndio.
Ndio.
Hebu nikumbushe jina, umesema ni nani?
Mimi naitwa Isaka.
Isaac, eh? Asante. Nimeona uko pale nikaitana na nikafurahi kwamba umekuja.
Ndio.
Na mimi naona wewe ni mzee mwenye busara.
Ndio.
Unajua penye wazee hapaharibiki neno.
Ndio.
Na naamini kuna mambo mengi umeona na unajua ambaye sisi vijana hatuoni na hatujui. Si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Sasa tuko pale tumekuweka kwa sababu ya jambo hili moja.
Ndio.
Mimi naamini kwa miaka uliyoishi umekuwa na marafiki wengi sana wa Kiislamu.
Ndio. Ndio.
Na najua umeona taratibu mingi sana za Kiislamu.
Ndio.
Lakini najua pia umekuwa na maswali mengi ambayo unajiuliza nafsi yako za Kiislamu, lakini hujawahi pata jibu, si ni kweli?
Ndio. Ndio.
Ehe, ndio maana tunatoa nafasi hii kwamba swali lolote limekuwa limekusumbua kwa muda mrefu, kwa miaka nyingi, wewe tuulize, sisi tuko hapa kujibu kabisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Swali gani linakusumbua?
Swali yangu ni hii.
Ndio.
Kuna lawama ambayo Waislamu huwa wanalaumu Wakristo, na nyinyi mnasimama ya kusema kuuliza swali mara kwa mara kitu inaitwa kanisa.
Kanisa.
Kanisa, hata Yesu mwenyewe aliwaita wanafunzi wake, aliwaambia nitaijenga kanisa yangu katika mwamba huu.
Ndio. Okay.
Unasikia? Sasa kwa sababu ya kujenga, utaijenga kanisa hiyo katika mwamba huo, kulikuwa hakuna kanisa wakati huo.
Ndio.
Yesu alisema ataijenga kanisa yake katika mwamba huo.
Kwa hiyo
Wakati huo kulikuwa na sinagogi, kulikuwa ndio masinagogi. Masinagogi ilikuwa ni msikiti wa Wayahudi. Na hawa Wayahudi pia hawakuwa na imani na Yesu Kristo, kwa sababu hata walitaka kumtenga watu wanaotaja Yesu Kristo na msikiti hiyo. Sasa Yesu akaunda neno ambayo kanisa haimaanishi, kanisa inamaanisha hiyo neno yake ilikuwa ni mwamba ambao ataujenga katika kanisa yake kupitia katika mwanadamu, hasa mkusanyiko wa wanadamu. Ndio hapa katika kanisa yake akaondoa imani kwa msikiti uliokuweko wa Kiyahudi.
asante kwa maelezo mazuri, umeongea vizuri. Wakati wa Yesu hapakukuweko kanisa, lakini msikiti ilikuwapo. Asante sana kwa kusaidia ushahidi. Maanake unaenda kotini, wewe unasaidia investigation, kushuhudia mbele ya watu kwamba kanisa haikuwepo, lakini msikiti ilikuwepo. Mimi nafurahi. Sasa namuita Sheikh Juma. Nataka Sheikh Juma aje azungumze na wewe, kwa sababu nasema sasa alijenga neno lake ili kuvunja msikiti. Sasa ndo nataka hapo mwalimu akufundisha taratibu.
Kwa hiyo Sheikh Juma, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi alkarim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amin. Mzee wangu, amani ya Mungu pamoja nawe.
Ndio. Amina.
Sema yeye nawe pia.
Hiyo nayo pia.
Nafurahi sana kukuona leo kwenye uwanja ukiwa uko salama babangu.
Ndio. Niko salama kabisa.
Hii mikutano kama hii tuna hamu sana hiyo inafanyika mara kwa mara, kwa sababu tuikaa pamoja Muislamu na Mkristo na asiyekuwa na dini, inaleta amani katika taifa letu.
Ndio. Ndio.
Si ni kweli?
Ni kweli.
Naomba umpatie mwalimu 16:18 kitabu cha Mathayo, maneno ambayo mzee wangu ameyazungumza.
Kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu
16:18 inasemaje?
16:18, Mathayo kama inavyosema. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndio. Ndio.
Nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu.
Endelea. Aya, mpe baba.
Hebu ningetaka urudie mstari tena niupate vizuri. Hilo.
Heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwalimu, heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Simoni Petro akajibu akasema, naam,
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Mpe mzee
Sasa hapo umesikia vile amesema, kwa sababu amesema aliona katika imani ya msikiti, watu wa msikiti hawaamini neno, hawaamini wale watu ambao walikuwa anawahutubia neno, walikuwa hawataki neno la Yesu Kristo, na hivyo akasema kwamba kwa Simoni Petro ataujenga kanisa, kwa sababu ile roho yake itasimama na kanisa kwa kupitia kwa Simoni Petro.
sana. Asante sana. Kwa hiyo Yesu anatabiri kujenga nini?
Kanisa
Kwa mwamba wa nani?
kwa mwamba wa Petro
Alijenga.
alijenga kwa roho.
Andiko.
Andiko niendelee na kusoma hapo, endelea mbele na hiyo kanisa.
Na mimi nakubaliana na mzee, Yesu alikuja akajenga, lakini je, mwamba ni Petero. Sawa baba? Si ndio hivyo?
Ndiyo, mwamba ni Petro.
Mpe mwalimu aendelee.
Haya, inaendelea kusema kwa kuwa mwili na damu havikufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakwambia.
Akageuka.
Inaendelea kusema akageuka.
Ndio.
Haya.
Shuka hapo chini. Akageuka akamwambia Petero.
Haya. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Ndio. Petero. Kwa nini? Bali mpe baba.
Ndio.
Yesu alitabiri kujenga nini?
Alimwambia Petro akajenga kanisa, na akamwambia hapa, hiyo neno aliyosema rudi nyuma yangu shetani, hiyo neno ina maana moja.
Nani arudi nyuma?
Rudi nyuma shetani, hakuita Petro shetani.
Subiri, subiri kidogo. Yesu anamwambia nani arudi nyuma?
Alimwambia Petro, lakini si Petro. Alikuwa lile neno aliyetamka Petro.
Rudia andiko mwalimu.
Arudia tena.
Haya. Akageuka Yesu akamwambia
Nani huyo? Akamwambia nani?
Petero, nenda nyuma yangu Shetani.
Afanyeje? Haya, mpe mzee.
Endelea na kusoma hiyo mstari.
Anasema tuendelee hapo, ni moto hapo.
Twende sana.
Ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Bali
Mzee anasema wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake
Twende. Mpatie mzee mwalimu maiki. Baba.
Ona ameruka mstari. Haya asema.
Ameruka wapi?
Ameruka hivi. Pale Petro alipoambiwa ni Yesu, rudi nyuma yangu shetani, na unataka kuingia katika hali ya udhambi.
Ndio.
Mwisho mwisho alimwambia kabla jogoo haijawika utanikana.
Hiyo ni kitabu chengine baba. Kabla jogoo haijawika, Petro atamkana Yesu mara ngapi?
Mara tatu.
Yeyote anayemkana Yesu duniani, Yesu atamkana mbele za nani?
Sasa hapo ndio akamkana mbele ya Mungu, lakini ngoja kidogo, hata nitakwambia.
Jibu swali. Ngoja kidogo. Ngoja, subiri kidogo. Subiri kidogo. Nasema hivi, Petro alimkana Yesu kabla jogoo kuwika ama hakumkana? Alimkana, eh? Yesu anasema ukinikana hapa na mimi nitakukana wapi?
Lakini hapo maandiko inasema unataka kurudia hali ya kibinadamu, kwa sababu ile neno alikuwa anazungumza, anataka kurudia neno la binadamu, ndio akamwambia, sasa ngoja nikwambie. Ndio akamwambia rudi nyuma yangu shetani, kwa sababu ile neno alikuwa anataka kuongea si ya Petro, ni ya shetani.
Shetani alikuwa ndani ya nani?
Alikuwa anataka kumwingia Petro, ndio Yesu akamkemea akamwambia.
Yesu anasema maneno yako ya mzee au maneno yako ya kinywa baba, sina shida nayo. Yesu anasema nami nakuambia wewe ndiwe Petero, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Nitajenga kanisa.
Akageuka Yesu akamwambia Petero, nenda nyuma yangu shetani. Sawa?
Lakini sio Petro aliambiwa rudi nyuma yangu. Elewa hiyo Biblia inasema nini?
Hebu mpe huyo kijana Gerard. Gerard,
Okay, nataka nisaidie mzee hapo.
nakusalimia kwanza. Hujambo?
Sijambo.
Naomba hizi viti tumewekea kina mama pale. Mama yeyote aliye pale aliyesimama, hizo viti hapo ni zenu. Naomba wanaume turudi upande huu tafadhali, hapo tupishe kina mama, au wale kina baba pale turudini upande huu, kina mama kaeni kwenye viti pale nyuma. Huu ni mkutano wa kidini. Dadangu pale toka, nenda pale kwenye kiti ukae pale. Kina kaka kule njoni huku mbele. Wale kina kaka wanne kule njoni hapa mbele tuwapishe dada zetu nao pia wajisikie wako kwa mkutano. Mashallah. Haya mama waliokuja kwenye muhadhara, viti vya kina mama vile kule nyuma. Gerard, habari yako?
Yeah.
Yule mzee ni SDA, wewe ni Catholic.
Yeah.
Unataka kumsaidia vipi mzee?
Okay, I wanted to say this. Huh?
Mimi sijui kizungu, tafadhali.
Yesu wakati alikuwa anaongea na Petro, ilikuwa ni hata kuongea Kiswahili itakuwa ngumu kwangu.
Twende tu hata kama nitajaribu jaribu.
But the spirit in Petro, that is what Jesus was talking to. So I don't confuse him there.
Hiyo jina ya spirit inaitwaje iliyo ndani ya Petero?
Spirit inaweza kuwa in two. Kuna spirit wa kishetani na kuna spirit wa nini?
Spirit ni nini? Roho.
Roho. Kuna roho ya shetani na kuna roho ya nini?
Sasa hiyo roho iliyokuwa ndani ya Petro ilikuwa roho gani?
Ilikuwa hiyo ya kishetani. Sasa ndio alikuwa anaongelea hapo, that is the
Hii roho ya shetani iliyokuwa ndani ya Petero ndio ilisababisha akamkana Yesu mara ngapi?
mara tatu.
Roho hiyo hiyo ndio ilisababisha Yesu akamwambia juu yake atajenga nini?
Ile
Kanisa.
kanisa.
Sawa eh?
Yeah.
Kwa hiyo kwa sababu Petero kuna roho ya shetani, Yesu anaahidi kujenga nini?
Hapo Yesu alikuwa anatumia huyo mfano wa Petro.
Kwamba
Yaani unaweza kuwa into. I don't know whether you understand me.
mimi nikuulize wewe kidogo.
Niulize.
Wakati Yesu alipokuwa duniani, makanisa yalikuweko?
Yeah. Kulingana na Biblia kulikuwa na masinagogi.
Makanisa yalikuweko?
Hayakuwa.
Hayakuwa.
Yeah.
Yaliyokuweko ni
Synagogue.
ambayo sinagogi ni nini?
Misikiti ya Wayahudi na Waislamu.
Kwa hivyo Wayahudi ndio walikuwa wamejenga misikiti wakati Bwana Yesu yupo.
Ilikuwa kule kwa Nazareti, lakini
Misikiti inatumiwa na watu wa dini gani?
Wayahudi na Waislamu na Wayahudi pia.
Wenye dini ya Kiislamu.
Kwa hiyo ikiwa makanisa hayakuweko, ina maana Ukristo pia ilikuwa haku?
Ilikuwa juu, yani by then, that is why.
Na kama ilikuweko, walikuwa wakiabudu kwenye nyumba gani? Kwa sababu gani? Unajua bro, mimi kitu naangalia hii dunia, sote tunajiandaa kwa ajili ya safari ambayo iko mbele ya kurudi kwa Mungu. Sawa? Mimi na wewe tunaamini kuna siku ya ufufuo. Sawa?
Yeah.
Tutafufuliwa, tusimamishwe mbele za Mungu, tulipwe. Si ni kweli?
Yeah.
Aidha mtu aingie ufalme wa mbinguni ama aingie jehanamu. Sawa?
Yeah.
Mungu akatuonya mapema akasema, jitahidini sana kupita kwenye mlango ulio mwembamba, maana mlango umesonga sana uendao uzimani na wanaouona ni wachache, na mlango ni mpana wanaouona ni wengi, mlango wa kwenda wapi? Jehanamu. Sasa kwenye hii dunia mimi nikitembea, kile kinaniongoza mimi ni 14:6 Yohana, mpe mwalimu asome. Hilo andiko linaniongoza sana mimi.
Haya, Yohana 14:6 inasema mimi 14:6 inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Inasemaje baba? Ndio. Yesu anasema mimi ndimi njia,
Kweli na uzima.
kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba
Mtu hawezi enda kwa Mwenyezi Mungu.
ila kwa njia ya mimi.
Haya, mpe Gerard. Hilo andiko unaliamini?
Naliamini
Hauwezi enda kwa Mungu bila kupitia kwa nani?
kwa Yesu.
Sasa aliposema mimi ndimi njia, alimaanisha nini? Alale chini tumkanyage? Alimaanisha nini?
Yaani sisi kama Wakristo tumfuate. Yaani tufuate, yaani we should follow his teachings.
Ufuate mafundisho yake, alivyoenenda nawe uenende hivyo.
Yake.
Yaani usimkiri kimdomo, kivitendo ikawa unamtoroka. Sawa? Sasa wewe ikiwa Yesu ndiyo njia, wewe unamfuata, una hakika wewe Jumapili unaingia wapi na yeye aliingia wapi?
Namfuata. Kanisani. Sinagogi.
Tofauti ama si tofauti?
Hiyo ni tofauti.
Ya kwanza hiyo. Kule ndani mkiingia, si mnaimba?
Okay, mi hapo niko na swali.
Uliza.
Okay, alisema mahali wawili au watatu wakusanyiko yuko hapo.
Kweli kabisa.
Kwa hivyo sasa hiyo ndio tunafuata,
Mahali wanapokusanyika wawili ama watatu, Mungu yupo.
yupo.
Sawa kabisa. Je,
Lakini hakufafanua akasema twende either itakuwa kwa sinagogi ama kwa msikiti.
kwenye pombe baa wakikusanyika wawili watatu wanakunywa pombe, Mungu yuko ama hayuko?
Hayuko, bora tu
Asubiri. Mimi na demu wangu tumeingia loji kufanya uzinifu, si tuko wawili na tumejificha, Mungu yuko hayuko?
hapo hayuko. Bora what we are talking to, we are talking to things according to the
Ile andiko lililotoa kwamba wakutanikapo watu wawili ama watatu, Mungu yupo pamoja nao, hiyo ni ukweli. Hata waizi wakikutana ili waende waibe, wanamuomba nani wasishikwe?
Mungu,
Mchawi ili aende kufanya uchawi wake anaomba nguvu kwa nani?
kwa Mungu.
Mungu anawapa ama anawanyima?
Lakini sasa hapo mchawi kama yuko peke yake, mchawi
Nani? Wachawi wako na chama chao. Hujasikia devil worshippers wewe? Si wapo? Kwa hiyo usichukue andiko hili ukalileta hapa. Mahali ambapo Mungu amepachagua watu wafanye ibada ni wapi? Ni msikitini ama ni kule unakoenda wewe? Ala, angalia cha ajabu. Swala ya Maria unaijua? Hebu isome. Nakusikiliza hivi.
Okay.
Swala ya Maria unaijua?
Naijua.
Hebu isome. Salamu Maria.
Umejaa neema,
Umejaa, tumia maiki hii. Umejaa?
umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake.
Umebarikiwa kuliko wanawake wote. Endelea. Je, Salamu Maria.
Yeah. Okay.
Let's go. Salamu Maria.
Umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake,
Umejaa neema. Umebarikiwa kuliko wanawake wote.
Bwana yu nawe.
Na Bwana yu nawe. Na Yesu.
Uzao wa tumbo lako.
Alibarikiwa
Ehe, Mariamu mama wa nani?
mama wa Mungu
Utuombee sisi.
na watu wa
Kwa hiyo Mariamu ni mama wa nani?
wa Mungu,
Tumia maiki basi.
mwana wa Mungu,
Mariamu ni mama wa nani?
wa Mungu.
Kwa hiyo Mungu ana mama. Wewe unaamini hivyo?
We believe Jesus is our father.
Wewe unaamini Yesu ni baba? Yesu katumwa na nani?
Na Mungu
Aliyemtuma Yesu ni baba pia ama siye baba?
ni baba, lakini hatuwezi fika kwa baba kabla kupitia kwa Mungu.
Na Yesu
That is why tunasimama.
sijakuelewa. Hatuwezi eh?
Hatuwezi fika kwa baba kabla tujapitia kwa Yesu.
Kwa hiyo mpaka upite kwa Yesu ndio ufike kwa nani?
Kwa baba, because we believe Jesus is God.
Sasa unachanganya. Hauwezi fika kwa Mungu bila kupita kwa nani?
Kwa baba, kwa Mungu, kwa Yesu.
Sasa Yesu ndiye Mungu ama kuna Mungu zaidi ya Yesu?
Okay, Jesus is God.
Kuna Mungu mwingine zaidi ya Yesu?
Hakuna.
Yesu alitumwa. Angalia imani yako inavyokuchanganya. Ngoja, Yesu si ni Mungu? Aliyeumba mbingu na nchi ni nani?
Ni Mungu.
Ambaye anaitwaje?
Si God.
Ambaye ni Yesu.
Ni Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu na Yesu. Angalia imani yako hiyo.
Those are two contradicting. Well, that's why nimesema.
I'm not contradicting, you are the one contradicting yourself. You are contradicting yourself.
Okay.
Kwa sababu sikiza.
No.
Who is Jesus?
Okay. Wacha ni kwa hapo unajicontradict wewe mwenyewe.
Ah. Hebu watangazie hawa.
Maana hiyo inataka mwenye mchambuzi kama wewe. Wewe umechambua, mimi bado sijachambua.
Sasa ngoja nikuulize. Wewe
Kama ameisoma.
imani yako inaamini Yesu ni nani?
Yesu ni Mungu.
Umesikia? Eh? Yesu ni nani?
Ni Mungu.
Dunia iliumbwa na nani?
Na Mungu.
Ambaye ni
Si ni Yesu.
mimi na wewe tumeumbwa na nani?
Na Mungu.
Ambaye ni Yesu.
Ni Yesu.
Alikaa tumboni kwa nani?
Kwa Mama Maria.
Miezi 9, sawa? Nani aliyemuumba Mariamu?
Ni Mungu.
Ambaye ni
Si ni Mungu alimuumba Yesu. Okay, wacha hapo nikufafanulie. Jesus, kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni kama yani kuoneshana hata Kiswahili inaipiga cheka.
Maajabu, alizaliwa bila ya baba.
Ya.
Kwa hiyo kuzaliwa bila ya baba, Yesu ndiyo Mungu.
Ndio.
Mungu wako wangapi?
Ni moja.
Ambaye ni nani?
Si hiyo Yesu.
Mungu anakufa. Eh?
Hakufi.
Yesu alikufa.
Yesu hakufa.
Yesu akufanyeje?
Hakufa.
Ndio Mkristo wa kwanza anakiri huyu. Yesu hajafanyaje?
Yesu hajakufa.
Yule aliyekufa msalabani alikuwa ni nani?
Ilikuwa hiyo kama mfano. But the truth of the matter is Jesus never died.
Mzee, hiyo imani ya Yesu kafa kuanzia leo itoe. Mkristo mwenzako huyu anakiri mbele ya umma kwamba Yesu hakufanyaje?
Yeye anakiri.
Kijana Gerard, Yesu hakufanyaje?
Hakufa.
Yule aliyezikwa siku 3 kwenye kaburi kisha akafufuka alikuwa ni nani?
Si ndio hivyo, kama alifuka hakufa. Hata you die then you
Kabla nauliza, alizikwa kwenye mwamba.
Alizikwa Yesu.
Nani huyu? Ambaye ni?
Si Mungu.
Kwa hiyo Mungu alikufa siku ngapi?
Tatu.
Akazikwa kaburini, sawa?
But lakini si alifuka, kwa hivyo it means alive.
Kabla hajafufuka alikuwa mfu, sawa? 2:16 Timotheo wa kwanza, mpe huyo.
Hey.
Hizi zingine ni kufuru hizi. Yaani imani yako kaka mwenyewe inakutatiza. Naona wanakuja tu.
Anakuja.
Wanakuja tu.
Timotheo wa kwanza 2.
2:16 inasemaje?
Haya, 2:16 Timotheo wa kwanza.
Jamani.
Huyu alafu ananifurahisha ajui Kiswahili. Huko Uswahilini hapo hujui Kiswahili.
Yaani ndugu zangu Waislamu, hawa bila kufikishiwa, niambie imani yake mwenyewe inamchanganya hivi.
Huko Nairobi.
Yesu ndio Mungu, Yesu. Mwalimu soma haya.
2:16.
Inasemaje?
Timotheo wa pili.
Ama wa kwanza.
Jiepushe na maneno
Ambaye yeye peke yake.
ambaye peke yake kupatikana na mauti.
6:16.
6:16
6:16.
inasema hivi, ambaye peke yake hapatikani na mauti, ambaye yeye peke yake
Rudia tena. Ambaye yeye peke yake
hapatikani na mauti,
hapatikani na mauti.
amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa.
Hebu mpe kidogo. Ni nani huyo?
Yesu, acha nisaidiwe na brother.
Angoja. Ni nani huyo?
Yesu
Hapatikani na nini?
na mauti
Kwa hivyo Yesu hakufanyaje?
hapo.
Haya, unasemaje? Anataka kusemaje? Kuna ndugu yangu amekaa kule mwisho, nisimnyime haki yake. Habari yako?
Nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Naonekana wewe ni gentleman. Majina kamili unaitwa nani?
Ben.
Ben. Karibu kwenye mkutano.
Asante.
Huu ni mkutano wetu wa amani, tunaelimishana. Kama kuna mahali nimeteleza uniweke sawa, na kuna mahali umeteleza nikuweke sawa.
Ni kweli Mkristo.
Mimi ni Muislamu, na wewe wa kanisa gani?
Nikisema Mkristo nasema mfuasi wa Kristo. Kwa hivyo hakuna haja ya pengine kuniuliza kanisa, sababu nimekuambia mimi namfuata Kristo. Wakristo ni wale watu wanafuata Kristo.
Nakuja na masharti kweli kaka. Wakristo ni wale wanaomfuata Kristo, lakini hawa wanaomfuata Kristo najua wako na makanisa mbalimbali, ndio maana nimeuliza kaka.
Sasa hilo pengine hiyo ni mwili wa Kristo. Ona wale wanaungana kwa imani kwa kumfuata Kristo, wanao wao amini
Huyu ni Catholic Gerard, yule ni SDA. Je, wewe?
ni Kristo.
Aya, tuendelee.
Sasa
Kuna mahali amejificha, lakini pale amejificha niachie hivyo hivyo. Twende kaka, umekuja kumsaidia vipi huyu?
kuna jambo ambalo naizungumzia nikiwa napita nikasikia kwamba ni vizuri nikuje ili pengine tuwe na nafasi ya kuwekana sawa.
Ndio. Niweke sawa kaka.
Ni hiyo jambo ya Kristo, sababu kati ya Uislamu na Ukristo ile kitu ya kwamba inakuanga pale ni kuhusiana na uungu wa Kristo ambao Waislamu hawaamini na ambao sisi tunaamini.
Yeah. Kwa hiyo umekuja kutuhakikishia kwamba Yesu ni Mungu.
Hiyo haswa ndiyo imani.
Asante sana.
Na kweli kuna si vizuri tunazungumzia maneno yetu, ni vizuri tunaenda kwa mkataba ama kwa kuangalia vitabu.
Sasa mimi nataka tuangalie kitabu. Kwa imani yako ni kwamba Yesu ndiyo Mungu.
Yes. Sasa
Mungu wako wangapi?
you know, like nakwambia si maneno, hatutaki tujibizane, tunataka maneno ya kitabu ya jibizane.
Hebu tudhihirishie Yesu ni Mungu.
Yes. Haya basi, nakuomba ya kwamba ukaweze kufungua kitabu cha Isaya 9 kutoka mstari wa 6.
Wa sita.
Yes. Wacha kusema nini nasema wewe angalia.
Hakuna shida, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Twende baba.
Sasa mnaona jameni, huyu ameanza kusema sababu anataka kutoa mawazo yenu kutoka yale tusome.
Samahani kaka, samahani, nisamehe.
Tusome.
Nisamehe. Mpe mwalimu asome. Nisamehe. Mwalimu mwache sija katilia maneno mdomoni, soma haya.
Haya, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa Amani.
Ndio. Moja, mbili, tatu. Haya, mpe ndugu yangu. Unasemaje ndugu yangu?
Nasema hayo ni maneno ambayo yalitabiriwa na maneno ambayo tunayaiona ya kwamba kuna huyu mtoto amezaliwa, lakini huyu mtoto amepewana na atakuwa na majina, na jina lake la kwanza tumesema Na neno limesema ni mfalme,
Tabiriwa. Kweli. Kweli. Moja, Mungu ajabu, mwenye nguvu.
Mungu wa ajabu, mwenye nguvu na mfalme wa amani.
Kweli
Hayo ni majina ya huyu mtoto.
ya huyu mtoto. Sawa kabisa.
Sasa nina ngoja, tunaenda polepole.
Hata mimi siongei na kusikiliza wewe.
Sasa tunaona hapa kuna mtoto amepeana na hiyo jina. Kuna hiyo jina, si majina, ni jina. Lakini hiyo jina inaashiria majina.
Kweli.
Na hiyo inaitwa Mungu mwenye nguvu.
Asante sana. Huyu mtoto kwa mujibu wako wewe ni yupi?
Mungu tutamuona. Sasa
Ngoja subiri kidogo kabla kwenda aya nyingine. Maana kwa ajili yetu mtoto amefanywaje?
zaliwa
Tayari au bado?
tayari sasa.
Wakati wa nabii nani?
Isaya, hiyo ni
Yesu alizaliwa wakati wa nabii Isaya.
si wakati tunasema hayo ni maneno ya unabii, unaona, si wakati ule wa
Nieleweni ninachouliza, eh? Maana kwa ajili yetu utabiri huo ni hivi: tazama, bikira Mungu mwenyewe atawapa ishara, bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto mwanamume. Huo ni utabiri, jambo litafanyika baadaye. Lakini hiki kitabu ndugu yangu ametoa ni kitabu cha Isaya. Nabii Isaya wakati yuko duniani anafanya mahubiri, Yesu wala Mariamu bado hawajazaliwa. Andiko linasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa wakati wa Isaya. Kweli si kweli?
Sasa unajua ni kweli, lakini unajua mwalimu, kuna mahali unatoka nje, sababu wakati Mwenyezi Mungu anakuwa ya kwamba anaongea, na hii ni maneno ya Mwenyezi Mungu, anaongea hata wakati ujao kama ni wakati huu, kwenye tafsiria ambayo ni sawa na ya uhakika.
Ni kweli nimeongea ama nimedanganya?
Hii tafsiria inamaanisha ya kwamba Mwenyezi Mungu anaweza ona mambo ambayo ijayo, lakini anaona kama ni haya.
Sasa mimi wacha nikubaliane na ndugu yangu. Kwa hivyo huyu mtoto ni Bwana Yesu, sawa?
Sasa tutaona kwenye maandiko, sitaki niongee ati ni Bwana Yesu, tutaona kama ni
Asubiri, haina shida. Mtoto ni Yesu, amepewa uweza, Mungu mwenye nguvu. Kwa maana hiyo, ndugu yangu, ukienda kanisani kuabudu, unaenda kumwabudu Mungu anayeitwa Yesu, sawa? Sawa.
Ni sawa
Asante sana. Aliyetuumba mimi na wewe bila shaka ni Mungu aitwaye Yesu, sawa?
hapo, uko sawa na sababu umesema hayo, pole mwalimu, ninataka nikuthibitishe, sitaki tuongee kwa maneno.
Asante sana. Sasa mimi naomba hivi, naam, twende thibitisha
Toa aya kutoka kitabu cha Yaya 1 kuanzia hapo 1.
Yohana 1:1. Hapo mwanzo kulikuweko na neno.
Sasa hapo
Mpe asome,
Mwalimu wako na Roho Mtakatifu. Adanganyi, anasema kweli. Na yeye anajisomeanga mimi
msome.
hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu.
Ehe, ndio. Mpe. Haya, twende.
Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakufanyika chochote kilichofanyika.
Haya, mpe maiki.
Ndani yake ndimo mlimokuwa uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu.
Ehe, ndio. Haya, mpe sasa.
Na sasa twende 14.
Neno likafanyika mwili.
Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee.
Ndio. Haya, mpe kidogo. Ndugu yangu, twende taratibu.
kweli
Hapo mwanzo kulikuweko na nini?
na neno
Neno lilikuwa kwa nani?
kwa Mungu na
Ngoja. Neno lilikuwa kwa nani?
kwa Mungu.
Kwa hiyo kuna Mungu.
Na endelea.
Kwa hiyo ngoja, twende pole pole. Kwa hiyo kuna neno alafu na Mungu, sawa?
Yes.
Vingapi hivyo?
Viwili.
Hili neno lilikuwa Mungu.
Mungu.
Vingapi hivyo?
Vitatu. Viwili bado.
Sawa kabisa.
Sawa.
Hivi vyote si vinamzungumza Yesu, sawa eh?
Kweli. Zinazo mwalimu.
Kuna mambo mawili na ndiposa imani.
Yaani mimi nataka unipe muda wa kuzungumza. Mimi nimekupa muda wa maandiko umetoa.
Okay.
Na mimi angalau nipate time. Lakini ili nipate muda ningependa utuweke wazi. Haya maandiko yote ambayo umetupatia, si unatuthibitishia kwamba Yesu ndiye Mungu?
Yes, na hiyo ndio lengo langu pekee.
Mungu mkuu.
Kweli. Hiyo si maneno yangu.
Shikeni maneno jamani, kwamba Yesu ndiye Mungu,
Hiyo ni maneno tumesoma mwalimu.
kwamba Yesu ni mkuu.
Mungu mwenye nguvu.
Haya, mpe mwalimu.
Kidogo mwalimu, kuna kitu nataka kidogo tu umalizie
Natoa aya na mimi. Subiri kidogo. Ni mimi sasa. Kimoja tu tafadhali, ni mimi sasa. Naomba mpe asome aya. Mwalimu ametufundisha ndugu yetu kwamba Mungu mkuu ni Bwana Yesu.
Ndio mwalimu.
Ndiye aliyetuumba sisi sote, mbingu, vitu vyote tumeumbwa na Yesu.
Akaomba pia Maria.
Akaumba pia Maria
Ndio. Na akazaliwa na Maria.
na akazaliwa na Maria. Yeye mwenyewe kamuumba Maria na akazaliwa na Maria. Huyo huyo. Haya, tembea Yohana 3:16.
Haya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee,
Sikizeni andiko, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
hata ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
bali haya, mpe ndugu yangu, ni andiko naliamini.
kabisa.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu akatoa mwana wake wa pekee ili atakayemwamini.
Na umetuambia twende polepole. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda nini?
Ulimwengu
Hata akamtoa nani?
mwana wake wa pekee
Huyo Mungu umetuambia ni nani?
ni Yesu.
Kwa maana jinsi hii Yesu Mungu aliupenda nini?
Oh. Okay. Nakwambia mwalimu, sina kueleza.
No. Mimi siruki wala sitaki maelezo. Kwa maana jinsi hii Yesu ambaye ndiye Mungu aliupenda nini?
Mwalimu, sasa nikueleze kitu mwalimu kidogo kwenye
Umeona eh? Lazima kuna mahali ataruka.
hapana, huwezi ruka, ni wewe unataka kuruka, huwezi nakueleza bayana, nikueleze.
Wewe angalia, umefutangazia, subiri, ngoja.
Mimi nataka atoe yake.
Umefutangazia Yesu ndiyo nani?
Sikiza mwalimu, nikueleze. Sisi imani ya Kristo, Kikristo tunaamini ya kwamba kuna Mungu Baba na Roho Mtakatifu.
Ndio wamegeuka sasa.
Sikiza, hapana, sikiza mwalimu.
Waislamu takbir.
Sasa
Bado takbir.
sikiza, huwezi danganya watu.
Ndugu yangu, mimi najifika mahali maiki inakuwa moto.
Sasa hapana, leo umepatikana mwalimu.
Nisikilize basi.
Sikiza, tunaenda polepole kwenye aya.
Asile polepole ni nini? Angalia, hebu nisikilize. Wewe umekuja, mimi nimenyamaza kama mtoto mdogo. Umetoa maandiko yako hadi ukamaliza. Mimi nikakuuliza, haya maandiko yote unayotoa, subiri basi, usiongee wakati mimi naongea. Nikakuuliza, haya maandiko yote uliyotuonyesha, unatuthibitishia kwamba Mungu ni Yesu? Ndio. Kwa hiyo Mungu mkuu ni Yesu? Ndio. Aliyeumba mbingu na nchi na sisi? Ndio. Sasa mimi nimetoa aya, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Huyu Mungu umetuambia ni Bwana Yesu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee. Nani huyo? Yesu kamtoa mwanawe pekee akaja duniani. Sasa swali, huyu mwana aliyetumwa na Yesu, ikiwa Yesu ndiye Mungu mkuu, huyu mtoto aliyemtuma ni nani?
Asante mwalimu. Jameni, mmesikiza wakati tulikuwa tunasoma Isaya, huyu mwalimu amesema ya kwamba maana Mwenyezi Mungu ametupatia ishara, na hiyo ishara ni ya kwamba bikira atapata mtoto, na huyo mtoto yeye sikiza mwalimu, nipatie nafasi nieleze.
Hiyo haikuhusu. Wewe umenipatia 56.
Sasa hiyo saba umesoma wewe mwenyewe umesema, na hiyo ni maandiko.
Umenipatia 50.
Sasa ninakueleza mwalimu, umesema Mwenyezi Mungu ametupatia ishara, na hiyo ishara ukasema ya kwamba huyu mtoto atazaliwa, na huyu mtoto ambaye atazaliwa atakuwa ya kwamba kwenye hiyo jina tutapata. Na hapo tunapata ya kwamba umetupeleka mwalimu, na nakushukuru sana kwenye hiyo Yaya 3:16 tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu pale tulikuwa tumemuona kwenye Isaya, sasa ya kwamba jinsi alipenda ulimwengu akatoa. Sasa ninataka nikueleze jinsi namna gani huyu alitolewa, lakini
Nani aliyetolewa?
sasa tunataka tuone
Ngoja, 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 ngoja.
Wafilipi.
Subiri.
Nani aliyemtoa na aliyetolewa ni nani? Subiri, kwa sababu unaanza kutenganisha sasa.
Ni Mungu Baba
Mungu Baba, Mungu Baba,
amemtoa Yesu Kristo. Mwana amemtoa Yesu Kristo.
Subiri, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, sawa eh?
Yes.
Haya, sasa sikilizeni, tulieni kimya. Mwalimu we, eneo ya Biblia mzima mpatie huyo bwana. Naomba nitolee from Genesis to Revelation. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Unibatize sahihi, mpatie.
Sasa unajua ile kitu iko ni ya kwamba kuna mahala hapa, si wewe ni Muislamu na unaamini tauhid, si ndio?
Hebu peana mic hapa.
Hapana, hapana, unajua uwezi.
Mwalimu, kipaza sauti hebu. Wewe kuja na jazba hapa, Yesu Mungu, Mungu, swali langu ujibu.
Sasa
Hebu subiri, ngoja. Wewe unaamini Yesu Mungu?
kweli
Jamani, nampa mtihani wa mwisho. Wewe unaamini Yesu Mungu ndiye muumba wa mbingu na nchi?
haswa tumesoma hiyo yaya.
Subiri basi, wewe umeumbwa na nani?
Yes. Mimi kulingana na yaya moja tumesoma ya kwamba yeye ndiye aliumba vyote
Kwa hiyo wewe uliumbwa na nani?
na Yesu kulingana na
Mungu wako ni nani? Mungu wako ni Yesu.
Yes, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Haya, sawa kabisa. Subiri. Yesu sasa yuko wapi?
Yes, yuko mbinguni
Amesimama mkono wa kuume wa nani?
wa Baba, wa Baba ndiye Mungu.
Wa nani? Baba ndiyo nani? Haya, peana maiki. Takbiru.
Sasa.
Haya, peana maiki.
Nishamaliza.
Haya, regesha kipaza sauti pale. Regesha Biblia.
Naleta Biblia. Kumbe unajua Baba ndio Mungu atusumbua kwa saa mingi.
Baba ndiye Mungu, alafu atuletea na gani hapa?
Na unajua
Gerard, nataka niende kwa mtu mwalimu. Nataka nipeane maiki kwa ndugu yangu wa mwisho.
hajui kama amemaliza mada.
Amemaliza mada bado anaongea nini sasa?
Mada na habari.
Hebu mpe huyu Gerard tuagane.
Gerald. Wewe ujue Yesu ni Mungu, ni mtoto wa Mungu, si Mungu hujui. Gerald.
Waislamu, Mungu anaweza kufa.
Yes.
Asimbure kaburi.
Haya.
Gerard, nataka niende huko mwisho sasa.
Haya.
Mpatie Gerard ni tuagane tuende kwa mzee.
Anasema
Umeelewa kilichokuwa kinazungumzwa hapa vizuri?
nimeelewa.
Kwa hiyo kuanzia leo ukitembea ujue Yesu si
Yesu ni Mungu.
bado una imani hiyo hiyo. Yesu ni Mungu.
Yesu ni Mungu.
Alikaa tumboni kwa nani?
Kwa Maria
Kama nani?
kama mwana wa Mungu.
Eh?
Alikaa tumboni mwa Maria kama Mungu.
Kama nani? Akazaliwa duniani kama nani?
Kama Mungu.
Akala samaki.
Sasa
Yesu si alikula samaki?
hapo sijui sasa.
Yesu si alitahiriwa
Alitahiriwa kama mwanadamu.
kama nani? Unajua kinachotahiriwa ni nini?
Sasa hapo sijui.
Haujui?
Hapo sijui.
Yesu alichapwa mijeledi
Alichapwa.
kama nani? Wewe unapata wapi uwezo wa kumtandika Mungu wewe? Mungu mshike umtandike bakora. Mungu. Mbona mnamdhalilisha Mungu ndugu zangu nyinyi?
Okay, sasa hiyo inaweza, yaani wenye wanaweza chambua hiyo zaidi ni wenye wameisomea zaidi. Kwa hivyo mimi juu sijasomea siwezi chambua, lakini mwenye
Aya yangu ya mwisho ni kuonyesha ukweli, nimkaribishe mwalimu azungumze na wanaotangulia. Mwalimu, nipigie 17:3 kitabu cha Yohana inasemaje?
Kwa maana
17:3.
inasema hivi,
Yaani Mungu anadhalilishwa. Gerard, Mungu utamuona wapi mpaka umshike, umtandike, umfunge kamba? Mungu umburute na limti ukamgonga kwenye msalaba Mwenyezi Mungu.
na uzima wa milele ndio huu,
Sasa mimi nakuonyesha shahada hiyo, na uzima wa milele ndio huu, ndio
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli, ashhadu an la ilaha illa Allah,
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na wakujua wewe Yesu uliyetumwa. Haya, mpe ili upate uzima wa milele, umjue Mungu mmoja wa pekee, sawa, na Yesu Kristo aliyefanywaje? Aliyetumwa, sawa. Yesu alitumwa na nani?
Mungu.
Anayetumwa na Mungu anakuwa nani? Kwa hivyo Yesu ni
Ni Mungu. Usiniambie ni mtume, ni Mungu.
haya.
Sisi kama Wakristo tuna believe Yesu.
Endelea kuamini, haina shida. Hata kule motoni lazima kuwe na macustomers wa kuingia.
Lakini
Wewe unaona utakiri.
pia hiyo Biblia inasema don't judge.
Naomba mwalimu mwenza urudi hapa. Tuje tuzungumze kidogo. Hiyo microphone naomba iende kwa ndugu yangu huko mwisho. Ndugu yangu, amani ya Mungu iwe pamoja nawe.
Yes sir. Na wewe pia.
Asante sana.
Yeah.
Karibu kaka.
Yeah.
Majina kamili unaitwa nani?
Hamjui. Mimi naitwa Jatelo bin Jatelo, Jatelo wa Ukunda.
Hapa sasa mwalimu. Kazi unayo mwalimu hapa.
Ama nirudie. Jatelo bin Jatelo, Jatelo wa Ukunda.
Karibu sana kwenye mkutano.
Thank you. Habari ya muda lakini.
Alhamdulillah, hofu kwako.
Sina meno, ni mapengo tu.
Hata inaonekana.
Sasa Umewazu hawa pia wenzangu wamekubali.
ndio. Naomba tujuane kidogo. Mimi ni Muislamu na wewe?
Kwani unijui?
Sikujui.
Seventh Day Adventist.
Seventh Day Adventist Church.
Yaani Sabato.
Asante sana.
Siku ya saba.
Haya.
Iko kwenye Biblia na kwenye Qurani. Tuko pamoja?
Wewe usianze kupiga mawe mlango wa polisi wewe.
Wewe ni polisi, ni mimi ni GSU.
Haya, swali lako swali gani?
Umewazungusha wazee wangu hivi na wakakubali, wakaingia katika mkopo. Turudi pale pale katika lile neno ya nimekuta ni kanisa na Yohana ni Petro shetani. Turudi hapo hapo tuwekane sawa.
Haya, mwalimu mwenza, naomba yule bwana atakayerudia pale pale ili tuwekane sawa. Karibu sana.
Hebu keti kidogo, wewe keti. Mi naonja tu alafu natoka. We msinongane hapo bwana, Jatelo ni yule yule bwana. We vipi?
Haya. Unasema wewe GSU, mimi ni KDF.
Mimi nimesema GSU sio JSU.
Na mimi ni KDF. Sasa tuende.
Watalimana.
Haya.
Rudie.
Rafiki yangu, hebu niambie kwanza tatizo liko wapi?
Tatizo ni pale kwa Petro na kanisa na msikiti. Tunataka tujue wazi.
Ndio.
Sasa hivi vitabu bin vitabu. Tuko pamoja Sasa turudie pale pale ulipokuwa kwa Petro, ndio tumalizane, tuingie kwa kanisa, alafu tutoke hapo tuingie kwa msikiti.
kabisa. Petro amefanya nini?
Wewe ndio ulikuwa umeita Petro. Hebu msome, hebu msome.
Sio mimi.
Basi ni nani?
Maandiko.
Maandiko ilikuwa ni kitabu gani?
Mathayo.
Nani alitoa?
Mathayo.
Wewe ni Mathayo.
Mimi nilikuwa pale nasoma. Mwalimu alikuwa hapa anazungumza. Mathayo akamwita Petro shetani, alikosea.
Hapo sasa.
16:23 Mathayo, sio mimi.
Haya,
Mwandishi, subiri. Mwandishi ameandika miaka 2000 zilizopita. Wewe leo Ukunda unataka kukataa?
Twanga, twanga.
Twanga, Haya, twende.
twanga maandiko.
Leo uwanja.
Na ikikukwamia usipige nduru. Twende 23, twende 23.
Haya, kimeumana.
Haya.
Akageuka
Akageuka
akamwambia Petro,
akamwambia Petro,
nenda nyuma yangu.
Nani?
Shetani.
Mpe. Nani ameongea?
Yesu mwenyewe.
Amemwita Petro nani?
Shetani.
Kwa hiyo Petro ni nani?
Ni shetani.
Na juu yake imejengwa nini?
Ngoja, usiende huko. Usiende, tafadhali, tafadhali, tafadhali.
Yaani siende huko.
Petro, Bado tutaingia hapo.
ngoja kidogo, huko nisiende.
Tutaingia hapo. Petro ni shetani
ndio kabisa.
Kwa muamini wa Muislamu anajua Petro ni nani?
ndio Shetani.
Hata mimi nitaunga wewe mkono ni nani?
Kumbe asante sana.
Haya.
Kumbe unaniunga mkono kwamba Petro ni nani?
Haya, taratibu. Taratibu. Yohana 13 twanga.
Alafu jua point yako sijakuelewa wewe.
Sababu hapo tushamuelewa Petro shetani. Yesu anasema kwamba nitajenga kanisa juu yako, bi maana kanisa inajengwa juu ya shetani, lakini anasema usiende huko. Haya, tusiende, nenda anakotaka twende.
Amesema tusome Yohana 13.
Ndio
Hajasema tuanzie ngapi?
ngapi?
Amesema tunaanza moja.
Alafu hao rafiki zangu wakuja hapa karibu, naona waliosogea pia wasogee karibu, tuwapatie maima. Haya, mi point ya mzee sijaelewa, twende haraka.
Basi kabla ya sikukuu ya Pasaka, Yesu hali akijua ya kuwa saa yake imefika atakayotoka katika ulimwengu kwenda kwa Baba, naye amewapenda watu wake katika ulimwengu, aliwapenda upeo.
Ndio sawa, twende. Ndio twende. Haya, mpe sasa. Ah, rafiki yangu beti naye itaisha.
Anasema tuteremke.
Kwani point iko wapi? Ah, beti itaisha. Hebu patia huyu hapa nani? Ngoja kidogo mwalimu. Pea huyu na blue. Wewe point yako iko clear. Unajua hapa tuko kurukaruka hivi, ueleweki. Enda kwa point straight. Alafu tukuelewe. Unaona watu wote wamewacha kazi zao, wana akili kushinda mimi na wewe. Hawa sisi ni wanafunzi, hawa ni walimu. Kwa hiyo tusipoteze muda wao, wamewacha kazi zao, shughuli zao, wasikize maneno ya Mungu, halafu naongea kitu hakina kichwa wala magoti. Rafiki yangu, habari gani?
Nzuri sana.
Jina lako?
Naitwa Alan.
Dini?
16 124 Korani.
Ah, wewe sema, sijakwambia usome. Time ya kusoma itafika. Dini yako?
Mkristo.
Kanisa?
Kanisa utajua baadaye.
Mpaka nijue kanisa.
Mkristo
Kanisa?
Sabato
Mbona unaficha? Kwani ni kanisa ya magendo? Unajua ukificha kitu kama bangi, bangi utaficha, changa. Unaona eh? Lakini kanisa ufichi.
kabisa.
Swali?
Nataka nikujibu hapo kwa Petro, nimsaidie kidogo.
Swali. Ngoja, wewe unataka kumsaidia sio? Patia kwanza huyo wa mwisho.
Aya, wacha nijenge swali sasa.
Ngoja kabla.
Wacha niulize swali alafu nimpe.
Ngoja kwanza, patia huyo wa mwisho. Habari gani rafiki yangu?
Mzuri sana.
Jina yako?
Mimi naitwa Chai.
Aha, Chai. Dini?
Mimi ni Mkristo Mwadventista.
Kanisa? Swali?
Niko na maoni kabla sijaleta swali.
Ah, sasa nyinyi bwana mnaleta maoni nyote. Bwana si tumeweka hapa, kuna mzee kule ameleta maoni akapotea. Ule alikuwa na swali, huyu ana swali, wewe una maoni na wewe una maoni.
Ustadh, ustadh, ustadh.
Hapana, sikiliza. Angalia, mkutano tumeweka ina utaratibu wake. Nimeweka pale kwa sababu ya lengo. Lengo langu nataka maswali, sio maoni.
Sawa. Sawa.
Uko na swali?
Kile ninataka kusema ndio niulize swali.
Ah, swali unayo
Unajua tumekusanya watu ili watu tuwafundishe kuhusu Uislamu na Ukristo.
unajua, subiri kidogo. Wakati unaposema uko na maoni, ni maneno utaongea kando, alafu uulize swali kando.
Ndiposa nimemweleza
Subiri, ambayo itaconfuse watu. Ndio sababu unaona nimechukua mic wa huyu nikakupa kwa lengo kwamba labda una swali.
confusing. Naomba unisikize
Haya, acha nikusikize dakika moja.
dakika moja. Nimeongea na ustadhi, mimi mmoja wao wa kusikiza hapa nyuma.
Asante.
Na mmeanza kuzungumza, mkazungumzia kuhusu Yesu anamwita Petro, rudi nyuma shetani.
Aha.
Nikafuatilia. Wakati nafuatilia hilo, kukaletwa swali lingine la chanzo cha kanisa halikuwa mwanzo.
Ndio.
Kukaja kuzungumza kuhusu uungu wa Yesu.
Ndio.
Alafu kazungumza aliyesulubiwa msalabani sio Yesu.
Ndio.
Mimi ombi langu ni moja. Kwa sababu tunataka kila mtu aelewe mahali hapa, ambaye ataamini awe Muislamu, ambaye hataamini abaki kuwa katika dini yake.
Ndio. Ndio.
Ningeomba ya kwamba, nimeona ustadhi aliyetoka ameenda akapunguza mic kwa sababu ya ndugu alikuwa anazungumza hapo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu lengo letu ni kuwafundisha hawa watu kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya Mungu ambaye sisi tunamwabudu.
Ndio. Ndio. Mhm.
Ningesihi ya kwamba ikiwezekana kuchaguliwe mada, kuwekwe mada moja.
Ndio. Ndio.
Nikikaa hapa ikiwa nazungumzia kuhusu Yesu msalabani, tuzungumze kuhusu Yesu wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Msalabani. Tusikimbilie kuzungumza kuhusu uungu wa Yesu.
Subiri. Kwanza kitu moja nitakuja kuambia. Wewe hauwezi ukaingia kwa nyumba yangu nimeweka TV kwa ceiling. Sawa eh? Wewe ukuje uniambie weka TV pale na kaa huko. Hapana. Hii mkutano ni wetu. Wewe usinipangie. Mimi mpango wangu ni huu na kuelewa sana nyinyi masabato. Kwa sababu nyinyi masabato kuulizwa maswali hamtaki.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Mnasubiri, ngoja, subiri. Nyinyi mnataka mpewe chance ya kuongea maneno ambayo kwamba hayapo, alafu mtoroke.
Wewe uko pale, mimi niko hapa, niulize if you are a man, if you are a gentleman. I'm a gentleman here, I'm standing here. If you are truth na you know kwamba you have any truth, ask me one on one. Kwa nini nikupee dakika 5 ambayo uongee maneno ambayo kwamba hayapo? Yaani nyinyi mna matatizo. Twende sisi tuchukue permit, tutafute uwanja, twende kwa Kanjeo tupangilie mpango, alafu nyinyi mkuje vunja mpango wetu, wenyu fuateni wetu. Haiendangi hivyo. Kama wewe ni mwanaume pale tumeweka, mimi niko hapa mwanaume, najiamini kwa dini yangu, mimi Muislamu. Wewe unajiamini kwa dini yako, keti pale uliza. Hiyo ndio sababu na ndio natoa that challenge. If you are a man enough na unajua kwamba wewe katika dini yako, dini yako ni ya haki na unaamini, niulize swali one on one, ama sivyo? Ya nini kuja hapa nikupe dakika 5 ya kuongea uongo? Mpatie mic. Kama una swali uliza, hauna basi. Haya, wacha uletewe beti. Aha.
Okay, mimi na swali.
Sasa ndio hivyo.
Nataka kujenga swali yangu katika Korani.
Ajenga tu.
Haya, nipe Korani 6:101.
Twende.
Nisomee, nataka nisomewe.
601, mwalimu nenda pale kasoma.
Nisomee Korani hapa.
Tunataka hivyo. Sasa upate niende hasara yote uje unipangie mpaso, ungeenda chukua mwenyewe permit. Chukua, nenda kwa OCS, chukua kila kitu, nenda kwa Kanjo, weka mkutano, nani atakukataza? Tuite, tutakuja. Lakini unangoja kitu watu imeiva uje upangie mtu mpango. Twende mwalimu.
601. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Twende.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Twende.
Inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Hali. Haya mpe. Naam.
Kwa hivyo tunaona Mungu wenu hana mwana kwa sababu hana mke.
Kuna neno kwa sababu hapa.
Imesema Mungu wenu hana mwana kwa kuwa hana mke.
Kwa kuwa iko hapa.
Wewe tuende vile maandiko yanasema.
Ndio hivyo irudiwe. Kwani unaandika Qurani yako na iko pale?
Soma. Soma.
Si mimi nawajua, wewe hata ukienda pale mimi najua unakoenda. Na wacha hivyo, na unafikiria hata swali unataka kuuliza najua. Twende. 601.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Aha. Wa nini? Na nini? Inamkinikiaje?
Inamkinikaje awe na mwana hana mke?
Hali mpe.
Kwa hivyo Mungu wenu tunaona hana mwana kwa kuwa
Kwa kuwa iko hapo. Kwa kuwa iko.
hana mwana kwa kuwa hana
Siwezi jibu kama umeniweka kitu kibaya kwa kuwa iko.
sio kitu kibaya. Imesema
Wewe Kiswahili unajua? Yaani anakuja anaandika Qurani yake. Wakati Qurani iko imeandikwa, sisi tunajua kwa Kiarabu rafiki yangu. Na tumesoma mara 100. Na hii swali sio unaniulizia Ukunda. Hii maswali imeulizwa a million dollar times. Jameni, na kama kuna mtu anataka kufuata, kuna watu mababu kuliko huyu. Wacha huyu bado hana lolote.
usijishati mwalimu, hapa tumekuja kujifunza.
Subiri rafiki yangu. Subiri.
Acha hasira. Mimi nimejenga swali, mbona unaongea vibaya?
Hakuna mtu amekasirika. Hakuna, subiri. Hakuna mtu amekasirika.
Andiko imesema
Ninachokwambia hii swali unaniuliza nimeuliza a million one times.
sasa naeleza vile nasema. Haya.
Chukua mic, subiri. Nimeulizwa a million and one times. Ninachotaka kusema ni hii kwamba anayetaka kufuatilia na kuhakikisha kwamba huyu hana swali, unafuatilia channel inaitwa Abass Online TV. Si tuko pale Isli, tumedili na walimu wakina haya. Rafiki yangu usiniambie naipa swali. Rafiki yangu usiniambie naipa swali. Swali liko pale. Inamkiaje awe na mwana hali hana mke? Maana yake nini? Ndio tunataka kusema kwa sababu yako haipo ndio haipo. Wewe huwezi kuja kufundisha Qur'ani rafiki yangu, kwa sababu haiko, kwa kuwa haiko. Wewe una haya, Hasani aje, Hasani aje. Mimi nataka unionyeshe kwa sababu katika andiko, ama kwa kuwa. Usiweke kitu ambacho iko katika Qur'ani. Kwa Qur'ani ukiweka kitu ambacho hakipo sitakukubalia rafiki yangu. Kwa Biblia weka unavyotaka, ni kawaida yenu. Mimi mbona sina shida. Ukiweka maneno kwa Biblia ambayo haipo, mimi nafurahi tena nacheka, ushaona? Lakini kwa Qur'ani sikupi ruhusa. Mwalimu, mpe maiki. Mpe maiki.
Kwanza mwalimu, wewe unaposoma andiko ile andiko yenye unasema Petro ni shetani, unaiharibu. Lakini mimi ninapoelezea hapo hautaki. Biblia haijasema Petro ni shetani, lakini wewe unasema Petro ni shetani. Petro si mwamba. Mbona wewe unaeleza kwamba Petro ni mwamba na Biblia haijasema? Imesema kwa mwamba huu. Lakini mimi nikieleza Qur'an unaruka. Na hii nilikuwa nataka nijenge nini swali langu hapa, lakini unajaribu kukimbia. Hautakimbia hiyo swali. Nirudie. Nirudie. Nijenge swali hapo hapo.
Mwalimu, hautafanya kazi mbili. Hebu rudia hiyo aya hata ukitaka mara 100. Mimi mbona sina shida. Hebu rudia. Isome, jenga swali. Lakini usiweke maneno pale.
Haya, kitabu ni cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo 16,
Rudia. Qurani.
Qurani 601. Bismillahirrahmanirrahim. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hana mke?
Twende. Na nani? Hali mpe ajenga swali.
Kwa hivyo inasema inawezekanaje awe na mwana ili hali hana?
Ili hakuna
Imesema nini?
hali.
Haina shida.
Sio haina shida, usiongeze kitu. Wanaotafsiri Qur'ani wasomi kukuliko. Usiweke kitu ili ujenge hoja katika hewa.
Kwa hivyo imesema ili ha.
Hatuendangi hivyo. Ili hali iko hapo ili. Huyu namna gani?
Huyu ana matatizo, wacha nikusomee pole pole.
Nakupa last chance. Subiri. Angalia, last chance, hautachukulia muda rafiki yangu. Ndio sababu nimewambia mnaketi pale, I deal with you one on one. Mimi sitakangi mambo unapea mtu dakika 3 4 ati unakuja kuongea hapo udanganye umma. Hapana. Qur'ani iko pale. Inamkinikiaje awe na mwana hali hana mke? Sasa ongea hiyo alafu itafsiri ilivyo, alafu jenge hoja, lakini usiongeze hata nukta moja, maanake Qur'ani hauwezi kuongeza hata dot. Sitakukubalia uongeze kitu ambacho hakipo. Unataka kujenga hoja, isome aya ilivyo, alafu jenga hoja. Rudia tena. Last chance.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kama akiongeza badilisha mic ama badilishe swali.
Anapigwa red card.
Wewe mimi nakwambia nisha deal not with you, your teachers.
Haya, soma.
Yeye ndiye muumba wa mbingu ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Ndio. Wa nini? Na nini? Ina awe hali mpe sasa.
Kwa hivyo inasema inamkinikaje awe na mwana hali hana.
Mke, mke
Kwa hivyo Mungu lazima awe na, akiwa na mwana lazima awe na, ili hali awe na,
lazima kwako unaweka. Lazima ile hali unaweka.
hali yale awe na.
Rafiki yangu usilete mchezo.
Haya, hiyo sasa, hiyo imeisha.
Mchezo, subiri, subiri. Subiri, subiri, subiri.
Hiyo imeisha. Acha nijenge swali sasa. Wacha nijenge swali.
Asante, mpe. Asante, mpe. Mwalimu.
Tumemaliza, acha nijenge swali.
Asante, tushamaliza. Mwalimu.
Nipigie Qurani 18:50.
Kuna nani mwalimu? Rudia hiyo aya taratibu tuwafundishe.
Taratibu,
Usikuje kwa ndugu yangu. You are a junior. You are a junior.
jazba tu, jazba bila kitu.
16 101. Hiyo 6 101 rudia.
Bismillahirrahmanirrahim.
Twende.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi.
Wa nini? Na nini? Kwanza Mungu anasema yeye ni Mungu wa mbingu na ardhi. Wangapi wanakubali?
Sote
Unaona? Tunakubali kwamba Mungu ni Mungu wa mbingu na ardhi.
sote twakubali.
Hakuna anayekataa. Twende.
Inamkinikaje
Inamkinikiaje
awe na mwana hali hana mke?
awe na mwana hali Mungu anauliza swali, Mungu hatoi jibu. Anachofanya huyu anatoa jibu. Yaani hata hajui mantiki ya lugha ya Qur'ani. Mungu anauliza swali. Kwa hiyo anataka wewe umjibu ama mimi. Lakini wewe umeketi pale haujui kama aya Mungu anauliza swali. Wewe unaketi pale ile swali unaitafsiri kama jibu. Ndiyo matatizo yako yanavyokuja. Sasa unakuja unasema inakuwaje Mungu hawezi kuwa na mtoto kwa sababu hana? Kwa sababu ni majibu rafiki yangu. Unapoweka kwa sababu ni majibu. Pale kuna question mark kama hakuna.
Na ipo
Ipo, bimaana ni swali. Mungu anauliza, jameni, wangapi wanaamini kama Mungu ako na mke? Mkono juu. Hata mwenyewe hajaunua. Waislamu takbir. Ameunua hajaunua? Kwa hiyo anajua Mungu hana nini.
hana mke.
Sasa unakaa pale papara ya nini? Kitu kiko wazi. Mungu anakuuliza wewe, ungemjibu kwamba ako naye ama hana. Shauliza Mungu ana mke? Hana.
Inueni mkono, wangapi wanaamini hana? Mwenyewe muulizaji, mzungumzaji, mkono chini. Bimaana nafsi yake anajua Mungu ana mke. Lakini akiketi pale, badala isome aya ilivyo, Mungu ameuliza swali, anasoma kipengele cha juu, kipengele cha chini, anajibu kitu ambacho kwamba jibu haipo. Yaani kwa question mark anafuta question mark, anaweka full stop.
Anasema tumalize,
Qur'ani haisomi hivyo rafiki yangu. Naenda sasa pale 18:50.
anasema tuimalize kwanza hiyo aya.
Ah, wewe nenda 18:50. Hata tukimaliza itakusaidia nini? Shida yako ilikuwa kwa mke. Itakusaidia nini? Ushakufa cha mende.
Kifo cha mende.
18:50.
Ninasema hivi, bismillahirrahmanirrahim.
Ndio. Twende.
Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam, basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi.
Twende. Ehe. Twende.
Yeye alikuwa miongoni mwa majini na akavunja amri ya Mola wake.
Ndio. Ehe.
Je, mnamfanya yeye na kizazi chake kuwa marafiki zenu badala ya yangu?
Mpe
Kwa hivyo Ibilisi katika Korani ana kizazi cha?
chake.
Ana kizazi cha?
Chake.
Nipe mke wa Ibilisi.
Nani?
Kwa hivyo Ibilisi kwa Korani ana uwezo kushinda Mungu.
Ngoja subiri.
Nipe mke wa Ibilisi.
Wewe unataka mke wa Ibilisi uzini naye?
Ako na wewe unaweza kuwa na kizazi ukose, unaweza kuwa na kizazi bila watoto.
Subiri, ngoja kwanza. Subiri, ngoja. Ngoja.
Huyo Ibilisi alitoa kizazi, hana mke.
Subiri, subiri, subiri. Subiri.
Kwa hivyo Ibilisi wa Korani ana uwezo kushinda Allah.
Subiri. Haya maneno mengi kusaidii. Unataka mke wa nani?
Wa Ibilisi ana kizazi, alitoa wapi mke?
Ufanye nini na yeye? Ngoja kidogo, ufanye nini na mke?
Wewe umesema Mungu hawezi kuwa na mwana maana hana Mungu.
Kwa hiyo kwa subiri.
Ibilisi ana kizazi, mke wake ametoa wapi?
Ngoja, subiri, subiri. Kwa imani yako Ibilisi hana kizazi.
Ibilisi Korani inasema ana kizazi.
Nauliza na kuuliza wewe kwa ufahamu wako, Ibilisi ana kizazi hana?
Kwa Korani ana kizazi.
Je, kwa Biblia?
Mbona Mungu mmekataa?
Ngoja kidogo, ngoja, kwa Biblia. Kwa Biblia.
Sisi tunasema Mungu ana mwana.
Nasema hivi, nasema subiri, nasema hivi, kwa Qur'ani Ibilisi ana kizazi, sawa?
Mbona Korani inainua Ibilisi kushinda Mungu?
Ngoja kidogo, subiri. Issue ni kizazi. Kwa Qur'ani sikiliza, ngoja rafiki yangu, usiongee mengi.
Unaweza kuwa na kizazi bila mke. Nionyeshe mke wa Ibilisi.
Nataka tuelewane. Ndio nimekwambia hawa na akili kuliko mimi na wewe.
Ndio nakwambia ulikuwa unajaribu kuweka swali lakini nimekushika.
Sawa, subiri kidogo. Naenda hivi. Swali jaisha. Kwa Qur'ani Ibilisi yako na kizazi kweli?
Kweli kabisa.
Asante. Kwa Biblia anayo hana?
Kwa Biblia mimi sijasoma Biblia, tuko kwa Korani.
Haya, mpe huyo.
Wacha tujadili Korani, si Biblia.
Mpe. Mwalimu 8:44.
Niko 44.
Subiri, subiri. Yeye ati Mkristo Qur'ani haijue, lakini ukimuuliza kwa Biblia yake sijasoma.
Hata huyu anaonekana alikuwa kizazi.
Ndio Yesu akasema mnapotea kwa kuwa mjui maandiko. Mwalimu 8:44 Yohana.
Tujifunze kwa Yesu. Hata nikimwangalia huyu kweli ni kama kizazi cha Ibilisi kabisa.
Twende.
8:44 kwa wale wanaosoma maandiko ya Biblia.
Inasemaje?
Yesu anasema nyinyi nyinyi nyinyi
Yesu anasema wewe, anaitwa nani huyu?
nyinyi, sema jina.
Anaitwa nani? Sema unaitwa nani?
Ulisikia nilikwambia?
Ndio nani? Rudia, nimesahau. Unaitwa nani?
Naitwa jina Alan, naitwa Alan.
Ah, jina eh? Alan. Haya, nyinyi Alan, twende.
Wewe Alan, Yesu anasema nyinyi kina Alan, nyinyi ni kwa baba yenu, baba yenu Ibilisi.
Ni nani? Nani? Ninyi ni wa baba yenu nani?
Umesikia jina yangu ikitajwa hapo?
Ngoja kidogo, nyinyi.
Twende na muktadha, twende na muktadha wa andiko.
Wewe pia uko.
Alikuwa anaambia nani?
Pia wewe uko. Subiri, subiri.
Alikuwa anaambia Wayahudi, Wayahudi wenye walimkataa, Wayahudi wenye walimkataa.
Anaambia
Mimi nimekataa Yesu.
mwalimu, rudia, rudia kama imetaja Mayahudi, rudia.
Mimi nakubali Yesu ni mwana wa Mungu.
Nyinyi hamna, nyinyi ni baba yenu Ibilisi.
Kuna neno Wayahudi, rudia tena. Ninyi wa nani? Nani? Mpe.
Wacha tuanzie juu tujue ilikuwa inaelezea kina nani. Usianzie, usichukue kifu. Hata wewe umenikataza Korani nisichukue nusu.
Subiri. Asante.
Tusome kuanzia juu.
Asante.
Ukitaka muktadha wa maandiko unaanzia juu ukifika chini.
Asante, asante, asante.
Ukisoma mimi nimesoma hiyo andiko yote.
Andiko langu sawa.
Ndio nakwambia nimesoma yote, inaelezea Mayahudi pia alikuwa anampinga.
Subiri kidogo. Ngoja, subiri. Uliposoma 18:50 hatukuanzia juu, hatukuenda chini.
Ndio nakwambia
Kwa hiyo kwa sasa hatuendi juu, hatuendi chini.
Yesu anasema ninyi ni wa nani?
Imetaja jina yangu, imetajwa Kristo, imetajwa Kristo, imetajwa Kristo.
Ninyi ni wa nani? Ninyi ni wa nani? Pia huyo mwalimu anaruka haruki. Si aliuliza kizazi cha kibilisi, akajua kama ana kizazi.
Anaruka na tumepata kizazi cha
Sasa andiko iko wazi kwamba hawa ni watoto wa Ibilisi, bi maana Ibilisi ana kizazi mmoja, Alan. Wewe ni kizazi cha Ibilisi.
ala mmoja huyu
Na ukitaka kujua huyu anaendanga wapi kuabudu, 2:11 Ufunuo, acha nikupigilie msumari.
kanisani. Acha tuangalie watoto wa Ibilisi.
Wewe ni kizazi cha Ibilisi na uruki.
Watoto wa Ibilisi wanapoingia ni wapi?
2:11. Wewe unauliza kama ana kizazi, mke wake nani, ufanye nini umzini? Watu wanataka kuona malaika, wewe unataka kuona mke wa Ibilisi. Mbona wewe ni Ibilisi kuliko Ibilisi mwenyewe? Hata mimi niulize, nataka kuona mke wako, nitafurahi. Sasa nataka kuona mpaka mke wa Ibilisi huyu.
Mbili tunaanza 12.
Wewe mbona lakini una heshima?
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo huko andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali
Ndio. Ndio. Wa kanisa. Ndio. Nini? Twende haraka haraka.
wenye makali kuwili, na pajua ukaapo
Twende haraka haraka. Malaika anasema napajua ukaapo
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani
cha nani? Kumbe kanisani kuna kiti cha enzi cha shetani. Kanisani unaingia Waislamu wa Kristo.
wa Kristo.
Ala anaingia na Yesu anasema nyinyi wa baba yenu nini?
Ala huyo hapa Ibilisi.
Hakuna Waislamu walikuwa wanaongeanga na Yesu hapo. Waislamu takbir.
Allahu akbar.
Tulia kidogo mike mwalimu. Unakuwa mpole ukiniona. Na hii ni kionjo. Kesho nitakuwekelea kiatu si ya bata kutoka Italy, ambaye sio saizi yako. Sasa subiri Waislamu. Mkutano huu mzuri ama si mzuri? Hebu tuone kwa ishara ya mkono. Wangapi wamependa mkutano huu? Takbir. Jamani, kesho turudi ama tufunge mkutano? Wangapi wanasema turudi? Mashaallah, barakallahu fikum. Wangapi wanasema tufunge mkutano? Hamna eh? Sasa Waislamu basi.